Tuyashike sana maungamo yetu. Ni muhimu kujua kuwa watu waliokuwa wanaandikiwa walikuwa pia kwenye shida, walikuwa pia kwenye adha, walikuwa pia kwenye mahangaiko kama ambavyo sisi tulivyo. Kwa kuwa Yesu Kristo ni kuhani mkuu mwenye huruma, lazima tushike maungamo yetu kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapokiri hivyo, ndiyo maungamo yetu. Na hata tunapoungama ule ukiri, na muamini Mungu Baba Mwenyezi, na muamini Yesu Kristo mwana wake pekee, na muamini Roho Mtakatifu, tuyashike hayo, kwa sababu huyo tunayemuungamia ni hakika, ni hakika, ni hakika. Mwandishi wa waraka huko Waebrania anasema Mungu ndiye aliyemwokoa Yesu kutoka mauti, alimfufua. Kwa kuwa kwa maungamo yetu, nguvu hiyo iliyomfufua Yesu ipo ndani yetu, tunatembea nayo. Maana alisema sitawaacha yatima. Roho Mtakatifu amekuja, yuko pamoja nasi. Ni Mungu aliyoko ndani yetu, anaishi pamoja nasi. Ile nguvu ya ufufuo ya Mungu mwenyewe inaishi ndani yetu. Kwa hiyo maisha yetu hayaishi tu hapa duniani, lakini hata baada ya hapa duniani, lakini hata ya hapa ulimwenguni, kwa sababu tunatembea na hiyo nguvu ya ufufuo ndani yetu. Hakuna kitu chochote ambacho kitatuondolea, kwa sababu ni upendo wa Mungu mwenyewe. Anasema ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Hakuna. Hakuna kitakachofanya upendo wa Mungu uondoke kwangu. Nikiwa na njaa, njaa yangu haiondoi upendo wa Mungu kwangu. Nikiwa sina chochote, nikiwa maskini, nikiwa napita kwenye changamoto, watu wakiniumiza kwa maneno, watu wakikuumiza kwa maneno, watu wakikufanyia ubaya wowote, watu wakikufanya ujisikie vibaya, haiondoi uhalisia kwamba Mungu amekupenda na amekufia msalabani. Haiondoi hiyo kitu. Nguvu hiyo ya ufufuo haiondoki kwa sababu una njaa. Nguvu ya ufufuo haiondoki kwa sababu umejisikia vibaya, umetamani kulia kwa sababu ya mazingira yaliyokusababisha hivyo. Nguvu ya ufufuo haiondoki, inabaki na wewe.